Watu wengi huwa hawafahamu.
Many people don't know.
Kuna vita zingine tunapigana sio kwa sababu adui ana shida na sisi,
Some battles that we're fighting, not because the enemy wants us,
ila adui ana shida na watu waliokuja kwenye cycle zetu.
but the enemy has a problem with people who are in our cycle.
Na kwa sababu tumewaalika kwenye cycle zetu, na watu wengine yamkini tunataka kuwasaidia,
And because we've invited them into our cycles, and maybe you want to help some of these people,
na adui hataki wale watu wasaidiwe.
the enemy doesn't want us to help these people.
Kitu adui anachokifanya, hadili moja kwa moja na yule mtu, anadili na wewe unayetaka kumsaidia huyo mtu.
What the enemy does, he doesn't deal directly with that person. He deals with you who wants to help that person. The Lord.
Ndio maana kuwa makini sana kabla hujachagua prayer partner wako.
And that is why be very careful before choosing your prayer partner.
Unajua prayer partner ni mtu ambaye mnaungana kiroho.
You know, your prayer partner is someone you unite with in the spirit.
Kwa mkianza kuomba juu ya jambo,
So when you start to pray regarding something,
mnapigana vita zote za upande wa pili.
you're fighting battles on both sides.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa toka umekutana na mtu fulani, ndio utagundua vitu vyako vinaanza kustaki.
So since you encountered this person, is when you see your issues are getting stuck.
Toka umeanza kumshirikisha uombe naye, ndio vitu vinaanza kuharibika kuliko kabla hujamshirikisha huyo mtu.
Since you participated with this person, is when your things start to get destroyed.
Kwa sababu kuna vita inatoka ule upande mwingine.
Because there's a battle coming from the other side.
Na wala hiyo vita wewe sio ya kwako, ila kwa sababu umeshirikiana na yule mpiga vita.
And it's not your battle. But because you partnered with a person fighting.
Nizungumze na vijana ambao wanataka kuingia kwenye ndoa.
Let me speak with young people who want to get married.
Mkaka, kabla haujafanya maamuzi ya kuoa, jitathmini sana juu ya huyo mwanamke, kwa sababu vita ya kwao itakuwa ni vita yako.
A man, before deciding to get married, evaluate yourself regarding that woman, because her battles will be yours.
Na hii sio prophecy, kwa sababu Biblia imesema mtakuwa mwili.
Because the Bible says you'll be one flesh.
Kwa hiyo usichanganyikiwe na ile poda iliyoficha chunusi,
So don't be mesmerized by the powder
wala zile nyusi ambazo amezitinda zimesimama kama antena za senene.
or the eyebrows that she has made.
Ni lazima uende zaidi, na ukishaenda zaidi unaji-evaluate.
You must go further. And when you go further, you evaluate yourself.
Upendo usikupe pressure.
Love shouldn't pressure you.
Iangalie hiyo vita, alafu jitathmini.
Look at the battle and evaluate yourself.
Nina uwezo wa kupambana na hiyo vita nikaishinda.
Can I fight this battle and win?
Ndio maana sisi kabla hatujawafungisha ndoa,
That's why before we make you get married, there's a series of deliverance
kuna series ya deliverance, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume,
from both the woman and the man's side, so that when we come to bless you,
ili tunapokuja kuwabariki tusione yale ambayo hatukuyashughulikia, kwa sababu kuna uwezekano kabisa ukachelewa kwenye harusi ambayo inakuhusu.
we should not see things we didn't deal with, because there's a possibility to delay in your own wedding. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kuna watu wameshindwa kufikia zile hatima zao,
So there is people, they couldn't reach their destiny,
sio kwa sababu ya mizimu ya kwao, ila kwa sababu ya watu ambao wamekubali kuassociate nao.
not because of ancestral spirits, but because of people they decided to associate with.
Na hao watu wanakuwa na vita kubwa kuliko upako aliokuwa nao yule bwana harusi.
And these people have great battles, more than the anointing that the groom has.
Nisikilize, ukiassociate na mtu mwenye nguvu kubwa ya Mungu kuliko nguvu ya giza uliokuwa nayo, ukishashirikiana na yule mtu, yule mtu uliopakwa Roho Mtakatifu unavunja nira zote kwenye maisha yako.
Listen to me. When you associate with someone with great power of God, more than evil spirit, when you associate with them, the anointing breaks all the yokes in your life.
Kwa hiyo utashangaa baada ya kushirikiana naye tu, ghafla vitu vyako vinaanza kwenda.
So you'll be surprised after partnering, suddenly your things are succeeding.
Yule mtu wa Mungu akiwa hajakaa vizuri na Mungu, na vita ya kwenu ni kubwa na nguvu za giza ni active, itakuwa vice versa.
That man of God, if he's not right with God, and you have a great battle with evil spirits, it will be vice versa. The Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Na unajua sisi ukishaoa, ukishakufungisha ndoa, hata kama hatujakufungisha sisi, lakini ndoa yote ukishafungishwa madhabahuni,
And you know when you get married, even if you're the ones who blessed it, after you got married, anything that happens, we just encourage you.
lolote likitokea la kutokea, tunakuencourage. Tunamuogopa Bwana.
We are afraid of the Lord.
Anasema ndoa iheshimiwe na kwa tunakutia moyo.
He said marriage shall be respected by all.
Tunaomba nawe rehema.
So we pray for mercy with you, and we lay hands upon you.
Tunakuwekea na mikono. Bwana akupe uwezo wa kuwa na amani katikati ya ghadhabu.
May God give you peace midst the storm.
Kwa kijana mwenye masikio na asikie. Jina la Bwana libarikiwe.
Bless.